Mdau wa masumbwi, ndondi na vitasa, lakini pia mdau wa Medani TV, asante kwa kuendelea kutufuatilia, kuendelea kuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Bado nipo Morogoro, Moro Town, kwa ajili ya updates mbalimbali kuelekea Face Off tarehe 14 mwezi wa 8 2021. Vile vile pambano kuu Payback Night usiku wa deni kati ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku. Sasa hapa Moro Town leo ni kajisogeza katika gym ya Kingston pia kuzungumza na wadau mbalimbali, mashabiki wao wanazungumziaje pambano hilo, lakini pia matarajio yao yapoje kwa mabondia wao. Na nimepata nafasi ya kuzungumza na Ismail Shaban, jamaa anajiita Big Suma, lakini pia Robert Jackson Mwakiposa, na baada ya hapo nikamalizana na Nasoro Steven. Hawa kila mmoja anatupa karata yake ya ushindi kwa bondia anayemkubali. Je, wanasemaje?
E bwana, kwa majina kamili naitwa Ismail Shabani Big Suma aka kaka wa Moro. Kwa maana ya kwamba mimi ni kaka wa mkoa wa vijana wote wa Morogoro. Kitu ambacho naweza kusema kwamba Kingston kama Kingston Gym, e bwana, tumejiandaa kuua. Tarehe 14 tunaua, tarehe 20 tunaenda Dar pia tunaua. Vijana wangu kama unavyowaona wako vizuri, na Shali Boy na Manyota, huyu anaitwa Chizimawe. Yaani ngumi kwake yani yeye ni uchizi. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba mashabiki waje kwa wingi, tunachoahidi ni kwamba sisi tunaibuka na ushindi kama kawaida yetu Kingston. Ayubu Mjerumani siwezi kusema kwamba ana balaa, kama watu walifuatilia game yake Ifakara, alipigwa akadondoka. Afu akaja akapewa ushindi. Sasa sisi tunaujua udhaifu wake yule. Mimi naweza kusema kwamba si mpiganaji ngumi. Kitu ambacho anaweza kufanya labda akabebe machuma asumbui. Mchezaji gani kila game anakata moto raundi ya tatu. Kwa hiyo sisi tunamvizia hapo hapo atakapata moto hapo. Sisi tunaua. Ndo zetu mwanangu.
Kwa majina naitwa Robert Jackson Mwakiposa. Kuhusu tarehe 20 na tarehe 14 mwezi wa 8, maboksa wamejiandaa vizuri kama mwenyewe unavyowaona. Kingston mziki mnene, hatujawahi kufeli wala hatujawahi kumwangusha mtu. Vijana wamejiandaa vizuri chini ya Mwalimu Kinditi One Power. Tunawahakikishia mashabiki wa ngumi ushindi hapa kwetu sisi, kazi tu, hatujawahi kufeli. Wajiandae kipigo kikali. Wao waendelee kutubeza kwa sababu mwisho wa mdomo kwenye ringi, waendelee kuongea, lakini tutakutana tarehe 14, tutakutana tarehe 20 mwezi wa 8. Hapo ndo itakuwa mwisho wa kutamba kwao.
Naitwa Nasoro Steven, ni kiongozi wa Kingston hapa. Kama unavyoona vijana wako wana morali hali ya juu, wanafanya mazoezi ya kutosha, kwamba hatuna la kuahidi kama Kingston zaidi ya tarehe 14 wajitokeze kwa wingi, wawe tiketi mapema. Vijana wana morali ya hali ya juu chini ya mwalimu wetu Kinditi hapa, na wanafanya mazoezi ya kutosha. Kwenye mazungumzo, kwenye ngumi mazungumzo yote yapo, lakini msema kweli ni ringi. Kwenye ringi ndio itaongea. Kingston nafikiri watu wengi wanaifahamu. Ringi ndio itaongea. Kingston mara nyingi huwaga hamna maneno mengi, ni vitendo. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi waje washuhudie KO za kutosha.
Aina noma. Kutoka hapo nikapiga hatua mpaka DDC Boxing Club chini ya kocha Power Ilanda na Simon Ponela, Two Brothers. Gym inaitwa DDC Boxing Club, na hapa nimekutana na Gentro Mawe, jamaa anaitwa Ali Mwelangi, ambaye pia atamkaribisha mtoto wa Kiwangwa huyu anaitwa Nasoro Madimba katika pambano la ubishani uvutani wa hali ya juu tarehe 14 mwezi wa 8 2021. Ali Mwerangi huyu hapa.
Kocha amenipa maandalizi ya kutosha na naamini kabisa kwa mazoezi ya sasa hivi kocha ameniambia nisiwaze kabisa kama kuna mtu nilimpiga nyuma. Huyu ndio atakuwa wa kwanza na huyu ndio finali yetu. Na naamini kabisa hawezi kutoboa. Yaani punda afe mzigo ufike. Hawezi kufika mbali. Makocha wote wamenisimamia vizuri na bado wanaendelea kunisimamia vizuri, wananilinda na kila kitu. Kwa naamini kabisa mpinzani wangu mimi namwombea dua tu apate afya njema, afanye mazoezi ya kutosha, kwa sababu asipofanya mazoezi ya kutosha ataishia kukumbatia tu kuanzia raundi ya pili mpaka raundi zitaisha, au hataweza kumaliza raundi zote. Walioshuhudia pambano la Ifakara, mtu yeyote ambaye ananiona mimi anajua kabisa hapa kazi ipo, na naamini kabisa watakaponisikia au watakaponiona wanajua Morogoro kweli leo ngumi zimekuja. Naamini kabisa wakiniona hakuna atakayekaa chini kuanzia napanda mpaka nashuka, furaha tu. Ngumi zitapigwa pale Florida F2 Msamvu pale. Wanaonifahamu Waje kwa wingi, waje kuona ladha, na wasionifahamu waje kuona kwamba Jenti ni nani na Jenti anataka kufanya nini. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha mashabiki wote na wapenzi wa ngumi wote na wasio wapenzi wa ngumi, nao waje waone kwamba mchezo huu sio vita, sio mchezo wa kiuni, na naahidi kabisa KO ipo.
Haya, KO ipo. Hiyo ni message imetumwa kwa Nasoro Madimba. Sisi yetu ni macho kushuhudia ulingo unaamua na round ambazo zitakuwa zimepangwa zitatuonyesha kipi ni kipi. Lakini pia Power Ilanda, Simon Ponela, Two Brothers, wazee wa kupindua meza.
Hili ni jopo la Two Brothers, Power Ilanda and Simon Ponela, wazee wa Two Brothers, wazee wa kupindua meza, hatukawii sisi. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekaa vizuri, tumemtrain bondia vizuri. Tulitizama kule Fakala kacheza, lakini kuna mapungufu kidogo, japo kashinda, lakini mapungufu kidogo tumeyaona. Sasa hivi sasa tunafanyia kazi, marekebisho yake ni madogo madogo, tumeshamaliza marekebisho, na imani wapenzi wa ngumi tarehe 14 waje waone burudani. Kwa sababu sisi mabondi yetu tunawatrain sio kwenda kupigana, wanaenda kucheza na kuonesha ladha ya ngumi. Kwa nini tunaweza kucheza na kuonesha ladha ya ngumi? Hatuwafundishi kupopoa, tunawafundisha kuonesha burudani, kwamba hata yule mshabiki akitizama ajue kweli ile ngumi ya kufundishwa sio ngumi ya kubahatisha. Sasa naambia wapenzi wa ngumi mkoa wa Morogoro waje kwa wingi, waje waone Jenti wa Mawe atafanya nini. Cha kwanza nidhamu, cha pili ufundi, technique. Unampa bondia anacheza ile ngumi zenye ladha, tofauti na mabondia wengine wanapigana mradi kashinda kwa kubahatisha. Sisi anashinda ile kihalali na watu wanajua kwamba huyu bondia kweli ameshinda. Hata wale washabiki wakitizama pembeni wanajua kashinda, aidha kwa pointi atashinda vizuri au kwa knockout itakuja vizuri.
Wao waje tu, waje waone ushindi unavyopatikana, sio ushindi wa kukaa unafikiria. Ushindi unaonekana, mtu akishinda unajua kabisa huyu kweli kashinda. Kabla ni majaji hajasema, nyinyi mshajua upande ulioshinda wapi. Sisi tuna ngumi biriani bwana. Unachambuka huku na huku. Ukikaa unapenda. Watu wanakaa kwenye viti hawakai, wanainuka ashki juu chini. Sisi ndo wazee wenyewe wa digitali. Mimi na mdogo wangu Ilanda hatuna maneno. Watu waje na wanaobeza waje waone kazi zetu. Sisi huwa hatulembi bwana, sisi watu wa kufanya kweli bwana.
Yes, Medani TV, Peak Time Media CAS mpaka kumalizana na pambano hili la tarehe 14. Baada ya hapo tunarejea Dar es Salaam kwa ajili ya vuta ni kuvutia Twaha Kiduku na Dullah Mbabe, bila kusahau Crown mpya mtoa roho ipo tayari inamsubiri Mbabe wa ulingo siku hiyo. Mimi naitwa Florian Utahiwa, endelea kwa nasi, tutakujuza kila kinachoendelea katika masumbwi, katika boxing. Peak Time Media inakwambia 2021 mwendo mdundo. Bye bye.
Face off ama uso kwa uso kati ya Twaha Kiduku na Dullah Mbabe ndani ya mji kasoro bahari Morogoro. Ni tarehe 14 mwezi wa 8 kuanzia saa 12 jioni katika ukumbi wa F2 Florida kwa kiingilio cha shilingi 20,000 KVIP na shilingi 5,000 kwa watu maalum. Lakini kama haitoshi, tutasindikizwa na mpambano mkali wa wale wababe waliorushiana makonde hadharani, Daniel Mwanafyare na Joseph Mchapeni,
Oya mwana fyale, mimi sina fagio, mimi nakufagia mwanangu. Baridi.
ili kuumaliza ubishi wao ulingoni, huku Mohamed Jailani na Kanda Kabongo, Juma Mlapakolo, Kali Karim Mandonga kuzichapa na Omar Athumani, huku Babu Luda akimkabili Ayubu Mwankina. Na kutoka Dar es Salaam, Manunda Mwinyi Mzengela na Ramadhan Migwede kumaliza ubishi. Imeletwa kwako na Smart Jean, Creative B, Global TV, gazeti la Champion na kuratibiwa na wakali wa hizi kazi Big Time Media.